Alikuwa ni babangu.
Babako mzazi?
Ndio.
Ila sasa hivi hayupo, ni marehemu.
Ndio.
Na huyu mtu unayemwona mbele anaitwa Asumani, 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 Asumani. Ni nani yako? Asumani. Nani? Huyu mtu ambaye anaitwa Asumani, kuna mtu anaitwa Asumani. Nani yako huyu mtu? Anaitwa Asumani. Nani?
Simpati.
Umpate.
Ndio.
Anaitwa Asumani. Asumani. Asumani, Asumani. Kuna watu watatu walishakuchukulia. Wanaume watatu.
Ndio.
Nani?
Ndio.
Wanaume watatu. Wanaume watatu. Naona wanaume watatu. Wanaume watatu. Huyu binti yuko mbali, huyu hapa. Nikikuonyesha kile ambacho Mungu anakifunua unaweza ukamhurumia. Yaani ameshapelekwa mbali, amezama, anataka apate watu wa kumfuata, kumtoa kwenye mzamo alikozama. Wakimwokoa ni mtu mzuri sana. Sema amina. Haleluya. Ana watu watatu, kuna wanaume, unakuwa na wanaume watatu.
Ndio.
Mme wa kwanza ulizaa naye watoto wawili.
Ndio.
Mme wa pili hukuzaa naye mtoto, ila alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Ndio. Alikuwa ni shehe.
Huyu ni shehe wa msikiti.
Ndio.
Huyu watatu ndio mganga wa kienyeji.
Ndio.
Huyu watatu ndio mganga wa kienyeji. Wa pili ndiye shehe wa msikiti. Haleluya. Alafu wa kwanza ndio huyu hapa ulizaa nao watoto wawili.
Ndio.
Ndio ukaja ukapata wa pili ambaye ni shehe.
Ndio.
Watatu ni mganga wa kienyeji.
Ndio.
Sasa namuona huyu anafanya maagano yake, huyu naye anafanya maagano yake, huyu anafanya madhabahu zake kumfunga huyu, lakini namuona na huyu anafanya madhabahu. Yaani wote watatu naona wanakushambulia. Yaani wanaume wote watatu, wote Mungu alikupa wote watatu, lakini naona wote watatu wote wanakushambulia hao wote wanakushambulia sana, wote wanarusha mishale hivi, yaani wamekamata kama uma, wanakuwa wanatuma hivi. Kuna muda unaweza ukafika wakati ukasikia mwili wako kama kuna vitu vinakuwa vinatembea, vinachoma,
Ndio.
vinachoma. Haleluya, vinachoma kabisa. Ili wote wanakushambulia. Angalia binti alivyo mdogo hivi, alafu nikikwambia mzigo ulioko mbele yake na vita iliyoko mbele yake peke yake hawezi hata robo. Huku wanamshambulia, namuona mganga wa kienyeji anamshambulia, huku naona uishi anamshambulia, huku naona yule wa kwanza anamshambulia, huku naona ndugu anamtafuta na ndugu na panga anamshambulia. Je, anakuwa mgeni wa nani?